Naam, karibu kwenye taarifa zetu. Watu 10 akiwemo mtoto wa miaka 2 wameaga dunia kufuatia ajali iliyotokea katika eneo la Mlima Kiu, eneo la Salama kwenye barabara kuu ya kuelekea Mombasa. Aidha, ajali hiyo iliyotokea usiku wa kuamkia leo ilihusisha magari matano. Polisi wanasema dereva wa gari moja lililokuwa linatoka Nairobi kuelekea Mombasa alipoteza mwelekeo na kugongana na gari lingine na kisha kusababisha magari mengine kuhusika kwenye ajali hiyo. Daktari anayesimamia hospitali ya kaunti ndogo ya Sultan Hamud, Daktari Jane Mwende, amesema mtoto huyo alifariki alipofikishwa hospitalini kwa matibabu. Watoto wengine watatu wakati ya umri wa miaka 5 na 8 pia waliaga dunia. Aidha, watu wengine 12 walijeruhiwa na kufikishwa hospitalini baadhi yao wakipelekwa katika hospitali ya Makindu.
Kuna accident mingi zimefanyika hapa Salama. Kwa kweli hiyo imetuumiza sana. Venye tumesikia watoto wamekufa, mimi kama mama, hiyo imetuudhi sana. Yeah. Serikali ichukue hatua.
Hatua gani?
Hatua ya kuongeza barabara, at least iwe barabara mbili za kupanda na zingine za kuteremka.
I want to caution all road users to be cautious while using the roads. And also, as the Director General NTSA has said, our children are going home from schools. The school bus drivers, they should also be very cautious and ensure that their children get to their homes safely.